I'm not kipofu, bro. What I do is basically ni kuprank wase.
Hello guys, I go by the name Victor and as you always know, we are the number one trending infotainment channel. Siku hii ya leo tumewaletea one big amazing prankster, kipofu mwenyewe. How are you, bro?
I'm good, bro. Wacha kwanza nikuulize, mbona channel zote ni number one?
Na niulize.
Nikienda interview pale, this is the number one channel, bro. Hakuna number two.
Inakuanga number one inategemea na mafans wako.
Lakini hakunaga number two.
Number two ni naitwa KBC.
Oh. Ah, ni sawa.
They support finance bill.
Ndio hiyo, bro.
Naomba ujiintroduce, waambie mafans unafanya content aina gani na how long you have been on the content scene.
Kamera iko hapa, si ndio? Oh, so naitwa Cyprianjoker. Nafanyaga content basically pranks, comedy, anything to deal with making people wa feel poa. Kitu tu siwezi fanya ni kudance.
Hutaki kuwa TikToker
Siwezi dance, bro, I cannot dance. I have two left legs. Zote zinakaa hivi.
like me.
Eh, ndio hiyo bro, siwezi dance, but anything to deal with kumake wasee wafurahie na comedy, I'm okay with that. Yeah, I can do that.
Okay. Cyprianjoker, tumeona watu wengi wamekujua kwa street na kuwa kipofu.
Kwa kipofu kuchangia wasee.
Are you truly a kipofu?
I'm not kipofu, bro. What I do is basically ni kuprank wasee. Nakuja kama place kama wewe huko, nakupatia hii blind stick na kikombe. Na kuwekea do naenda. Sana kuanga nimeseti wasee kadhaa wanakuja wakikuwekea do wakienda. So by the time watu wawili watatu wameanza kuweka do ndo una realize ni mboka.
I don't want peace. I want problems always. Jesus. Jesus. This evening you will die. I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. Upon us. Upon us.
So tunataka kuona reaction ya msee kama anaweza kubali kuwa be. Na of course kila mtu, hakuna mtu ashairuka hiyo kamba. Watu wanakubali kuwa beggars.
Okay, mtu akimekubali kuwa beggar, amekusanya pesa zake, wewe zinaenda wapi?
Pesa anaenda nazo bro, macoins. Lakini sasa huwa tunakuanga na agreement moja. If tumekuprank, obvious tutakwambia ni prank ndio turudishie kitu kama blind stick na kikombe. So inakuanga agreement. Ukikubali tu upload video yetu utaenda na do. Ukikataa unatupatia do, tuna delete video yako. That is.
Ah, that's good, that's good. Cyprianjoker, most of the times watu husema pranks hukuwa scripted. Are you one watu wengi?
Hawa wanasema kina nani? Wewe, si watu.
Ehe, si mimi. Okay, ni watu wengi juu sometimes unapitianga pale kwa comment section on scripted content.
Watu wa gani? Wewe. Hawa ni ma haters, bro. Mimi huwa si script. Sasa saizi nikikuja nikupatie blind stick niwe script.
Utascriptia wapi tena?
Wapi?
Wewe utakubali kuonekana kwa kamera unaomba?
Haya, cannot.
Huwezi kubali. Yeah.
Siwezi, not even kwa madawa.
Ndio hiyo bro.
Okay, challenge moja umepitia kwenye content yako. Una feel sometimes ni kama una give up lakini unajipush tu.
Ni tuseme ni kitu kama TikTok. Unajua most mi focus na YouTube, lakini pia TikTok mi upload. Bro, kuna video nimepiga mita, kesho yake nikiupload nakataa kufika hata thao. Unaona? Hizo ndio vitu zinaweza kufanya ulose hope. Alafu pia TikTok bana wanafaa kufind a way bana. At least watulipe bana. Hey, bro, bana, unapiga vida zako hadi mita maana hakuna kitu una get.
Wa monetize.
Hiyo kitu inapiga mtu heartbreak. Unakuta most kama dancers hapa hivi. Dancer bro, per day anaweza tumia tuseme hata 500 juu anashoot akirekodiwa na cameraman. Una get? Na lazima alipe huyo msee wa kamera juu akomboka. Ile video mnamnyima views, mnampea tu views
Zake mwenyewe.
zake mbili, yake yenye ameview na beshte yake ule cameraman mwenye alimrecord. Anapata views mbili bro. Na huyu mtu alilipa almost 500. Ameshinda siku mzima amesweat hapa bro. Unaona? Then at the end of the day hakuna kitu una get from that. Unaona? So at least wanafaa wana find a way bana ipush morality ya msee.
Okay, on that ya kufind a way. Nchi zingine zime monetize, TikTok wamesha monetize. What do you think about Kenyan government? Do you think wana push content creators kweli? Ama ni jokers pia kati na yako?
Kenyan government mazee ina to let down. Si niliona walipeleka juzi kina Butita US. Wanafaa kwanza watutafutie juu ni kama wataki kutumonetizia, watuchukue sisi wote ma content creators watupeleke pia sisi trip US.
Yes. Mtajimonetize.
Pia sisi tuende US. Lakini by the way government inafaa kufind a way. Hadi FB si niliona Nigeria wamemonetize tu hii wiki. At least though hata sina FB account nilifungua tu juzi, but pia hiyo anafahamu at least to get something from it. Unaona, usishinde tu na mama si hadi uko mboka sasa bro.
Yeah.
Unashoot hapa hivi, unalipa cameraman wako pale. Alafu unakuta nini? Hakuna kitu una get from that.
Hakuna kitu una get.
It's disappointing.
Most of the time una chip in from your bag.
Yeah, bana. Then unakuta alafu sasa upload vida leo umeshinda tao kushoot content, si ndio?
Views mbili.
Views mbili bro. Hiyo kitu ikumagi.
Sipendi vile unaniguzaguza.
Views mbili, hiyo ni yako na cameraman wako. Ndio ulimtumia link. Wengine uliwekea status hata hawajaona. Hiyo ni mbaya bro.
Yeah, it's really bad.
It's bad. Hata shida si views mbili. Shida ni hata ukipata a million, wewe mwenye uko na a million na wewe mwenye ako na two views, different ni gani?
Hakuna.
Hakuna different. So TikTok at least bana waturudishie ka kitu bana, at least tunaweza feel poa.
Okay. Juzi the past one week kumekuwa na maandamano na pia inahusiana na ma content creators ambao wengi walijitokeza kwa streets wakasema no, I was there bro.
Wewe ulitokea kwanza? Hata mimi nilitokea bro.
Sasa kama wenye ulitokea, impact yenye uliona, do you think hao watu walisikiza kitu yenye tulifanya ama ni sikio tu la kufa alisikia dawa?
Gava ilisikia, si aliamua akusign hiyo finance bill, but kulingana na nini ya Kenya inaitwa constitution, ni kama like prezo akikataa kusign haikuangi ati rejected finally, inarudingi sijui parliament, then after sijui 24 days kuna vitu naendaga wasome soma law anaelewa. So sijui kama it's really, unajua huu prezo wetu ni Mr. Reaction bana. Anaweza amka leo ile siku usiku alituita criminals, next day akatuita sons and daughters.
Watoto wetu.
Huyu msee huwezi muelewa. Unamuita leo jioni alituita criminals, alituita treasonous, kitu kama hiyo, si ndio? Kesho yake sons and daughters. So unaona huyu msee ni msee reaction mazee. But hiyo story ya finance bill ilikuwa inatuuma mbaya. Bro, unge shoot juu kama kamera ingeenda juu zaidi, unge manage kushoot.
Ni kweli, and I think watu wenye wana advice wanafaa they correct them juu wanatuumiza.
Bana. Anatumiza bro.
Who is your role model kwa content creation? Ama you are the only god you know?
Role model mazee. Mwenye azini mwenye huwa namwangalia natamani kuwa kama yeye.
Ama unaangalia unasema one day nataka nipige job nifike hapo.
Wengi si wa Kenya, wengi ni internationals. Kama ule msee anaitanga Williams KRM, ni Williams KRM. Kuna msee fulani mzungu fulani hupiga comedy za majuu za kizungu. Sijui anaitangwa aje na kuanga fan wake ni vile nimesahau vile anajiita. Kuna wasi wanapiga show bro.
Na juu you have role models, ni kitu gani ambacho unafanya chenye kinafanya at least ufeel Hiyo dream uko nayo, you will achieve it. Ama ni kujituma?
Kujituma tu bro.
Apart from kujituma, ni kitu gani ingine yenye unafanyanga una feel yenyewe hii nimeenda extra kidogo?
Ni kujituma na kujituma.
Kujituma always. Okay. Your favorite celebrity in Kenya mwenye at least sometimes anakubamba?
Celebrity wa Kenya. Dancer, mi si dancer, so labda comedian tu.
Any?
Si ndio?
Any?
Mse kama nani? Chosen Boy.
Chosen Illuminati guy.
Huyo kijana anafanyaga nini za Illuminati? Huyo ndio role model wangu. Mwendeni mumwangalie, anaitwa Chosen Boy KE.
Tunamleta actually.
Huyo sasa. Huyo ndio namuangalianga.
Your social online crush, mwenye una crush yanga celebrity?
Ah, bro, I'm too hard to be crushed on and I am too hard to crush on someone.
Yeah. Imekuwa nice kupiga gumzo na wewe. Naomba maneno yako ya mwisho kwa watazamaji.
Naambia sio wa subscribe kwa channel yako,
Visign Media.
wakusupport Vixen Media, si ndio?
Visign.
Visign Media.
Yeah.
Maze subscribe kwa kijana channel yake. Anajituma bro. Namuonaga street kila wakati. So mumsupport. Support si mbaya. Ukifinya hiyo subscribe yako moja ni important kwa msee. So account yangu pia mnaweza ni follow on YouTube, TikTok, Instagram @cyprianjoker, CYPRIAN then Joker. YouTube, TikTok, Instagram, place yote tu unajua unaweza nipata.
Yeah. One promise kwa mafans wako yenye utawa disappoint hii mwaka.
I will never let them down bro.
Haya basi.
Content kila wakati.
Imekuwa poa kupiga gumzo na wewe, tumeshukuru. Let's meet next time.
Na ukinipata bro kwa street ya kwenu, usichome ati naonaga saa hata nirudi mboka. Si ndio?
Poa poa. Tumeshukuru.
Haina noma.